Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli. Watu wengi sana wanamsema Zuchu kwenye video ambayo imeweza kupostiwa hapa, na watu wanasema Zuchu amekaa ovyo ovyo sana, amejiachia mno mpaka amepitiliza. So watu wengine wanasema kwamba kama housemaid, huyu hapa anasema kwamba alafu kama vile housemaid yani kwa sababu kwamba wewe sasa ndo housemaid, bila filter unakaa kama vile unataka tu. Huyu akasema pia kwamba unaumizwa na ukweli eti bilionea. Kwamba anasema kwamba bilionea unamuonaga tu, hebu kamtazame Nandy, hata akivaa pajama ananoga. Kwa sababu kwamba ukweli ni kuwa si msichana wa nyumba. Ukweli ni kuwa si msichana wa nyumba na hatawahi kuwa, hata akikaa kama chokoraa, huyo ni msanii mkubwa East Africa na mpenzi wake Simba. Hawezi enda weka kwamba hawezi enda weka mwili mkubwa avae kuwapendeza. Kwa sababu kwamba hapo umesema msanii mkubwa East Africa na mpenzi wake Simba, nimecheka kweli kweli mbavu zangu. Anasema kwamba sawa, bidada, kila mtu anaruhusiwa kuota, ila narudia tena, Nandy kamwangalie Nandy amejiposti ndani kwake umuone. Yakaja akasema pia kwamba happy birthday ndo nini tena wewe Zuchu. By the way, Zuchu hapa alikuwa anaimba happy birthday baada ya happy birthday. Kwa sababu kwamba sasa kwenye birthday ya askari na mitutu ya nini? Na huyu akaja akasema kwamba hawa walikuwa nje ila kwa upendo tu wakaalikwa kuja ndani kukata keki wale wote kwa pamoja. Kwa sababu kwamba na hiyo mitutu vipi tena? Kwa sababu kwamba na mimi nimeshangaa. Kwa sababu kwamba sasa hao walinzi wa nini? Kwa sababu kwamba wamekuja kukata keki na bosi wao. Kwa hiyo Zuchu alikuwa ameleta kisu cha kukatia vitunguu akate keki. Akaja akasema kwamba akakificha haraka, ila sasa kajisahau akakionesha tena. Uswahilini ni uswahilini tu. Kwa sababu kwamba hao migambo mbona mabunduki tena kwenye amani? Zuchu yupo na rafiki yake na rafiki wa Pididi. Kwa sababu kwamba kweli Wema alidanganya umri. Ona sasa hivi Diamond ndo kawa mkubwa, wakati zamani walikuwa wanasema Wema ndo mkubwa. Kwa sababu kwamba happy birthday to you ila Wazanzibari. Kwa sababu kwamba na bunduki tena. Kwa sababu kwamba well done, but kosa tu bunduki ya nini? Happy birthday to you Simba from me and my son, your biggest fan. Kwa sababu kwamba asa Zuchu kavaa kinini hiko jamani? Angekuwa ni tukinao angevunja kabati. Kwa sababu kwamba mimi mmeniona, lakini kwa sababu kwamba mtakoma na bado na yupo kwa mama mkwe. Kwa sababu kwamba dada wa kazi mmemuona au? Kwa sababu kwamba mashallah utulivu upo, Zuhura mpole mwenyewe. Kwa sababu kwamba Didi mbona hayupo? Basi hata wishes tu kuposti familia birthday yake kashindwa. Akaja akasema kwamba happy birthday au happy birthday. Kwa sababu kwamba happy birthday to you, akacheka Zuchu. By the way, watu wengi sana wanamkandia kusema happy birthday. Kwa sababu kwamba Ricardo Momo hajaimba. Kwa sababu kwamba na ustaa wote unakata keki kama unakata kucha. Au akasema kwamba Zuchu na mpenzi wake wote hawana naniliu. Na huyu akaja akasema kwamba nimependa alivokata keki na mfanyakazi. Na wafanyakazi. Kwa sababu kwamba nani kaona mjegeje? Maafande wamemwachia geti nani? Msiponiimbia happy birthday to you sikati keki. Kwa sababu kwamba Nasibu badilisha viti bwana. Ni vya muda sana hivyo. Huwezi kukaa na viti miaka. Anasema wewe wakati wewe ni tajiri, wewe kula misi mitatu badilisha, kwamba wewe kula miaka mitatu badilisha viti. Huyu akaja akasema pia kwamba bado nakupenda. Kwa sababu kwamba walinzi wenye bahati Tanzania. Mbona sielewi bosi kama huyu sherehe ya kawaida hivyo? Kwa sababu kwamba Zura kama house girl. Zura mbona akachukua kisu kaweka kwanza cha kwamba Zuchu mbona akachukua kisu kaweka kwanza kwa nguo. Kwa sababu kwamba nimefurahi kaka anajali sana, kaita hadi askari wa getini. Hongera sana Diamond. Kwa sababu kwamba happy birthday dear Simba. Kwa sababu kwamba hadi makamanda nimependa. Kwa sababu kwamba ulinzi wa kutosha. Zuchu anakuwa mzuri akivaa zile nguo zake na akishaeditiwa, ila hapo du kama sio yeye vile. Na huyu akaja akasema kwamba mtu sana jamaa.
Maana mpaka walinzi wapo, huo ndio utu. Yakaja akasema pia kwamba Zuchu amekaa kama dada wa kazi. Kila siku kujiremba, bora Zuchu wangu kuwa hivyo hivyo, waifu matilio. Kwa sababu kwamba naomba wamtoe huyo mlinzi mwenye silaha niingie. Kwa sababu kwamba Zuchu kama msichana wa kazi za ndani. Kwa sababu kwamba ni Zuchu huyo, kwamba ni Zuchu huyo au dada wa kazi nyie. Kumbe ni kituko. Anyway, amependeza. Kwa sababu kwamba hadi raha kachukua wafanyakazi wote hadi walinzi. Mfanyakazi mwenye dela kachangamka hadi raha. Eti mfanyakazi mwenye dela ambaye sasa ni Zuchu. Watu wana maneno. Eti mfanyakazi mwenye dela akachangamka hadi raha. Huyu akaja akasema huyo tayari anaishi hapo kama mke. Nyie subirini tu harusi, mtasubiri milele. Kwa sababu kwamba hata wengine waliolewa after having 5 kids. So it's all about God's plan. Kwa sababu kwamba hakuna haja ya kusubiri ndoa, tayari anafanya duties zote za mke. Sasa ndoa ya nini? Sio lazima, tayari anaishi na mwanaume. Yakaja akasema pia kwamba nimejibu kuhusu comment yako ya ndoa. If someone with 5 kids finally got married, wakati wa Mungu ndio sahihi. Anasema kwamba na yeye bado hajaandikiwa hiyo riziki yake, when her time comes she will. Kwa sababu kwamba na nimemaanisha ukishaishi na mwanaume kama mke na mume tayari unakuwa ushajiozesha, hata hiyo harusi isipotokea ni sawa tu, maana hakuna kitakachobadilika, tayari uko ndani na unafanya majukumu yote kama mke. Yule mama wa tano hakuishi na mumewe kabla ya ndoa, kuna tofauti. Kwamba yule mama wa tano hakuishi na mumewe kabla ya ndoa, kuna tofauti. Kwa sababu kwamba Zuchu haishi na Diamond Platnumz, hapo amekwenda tu kuishi kwa Diamond Platnumz, kwamba hapo amekwenda tu kuishi kwa Diamond Platnumz mpaka last say apitishe.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.